Huyu kijana
Please enter your password followed by the pound key.
ili tusikie haya masaibu yake
Thank you.
na tuone kama tutaweza kumpata mzee ili waweze kupatana pale. Kwa hivyo namtafuta bwana Alex.
Hello?
Alex. Alex, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Hii simu yako umeweka speaker ama umeweka headphone?
Hapana, nimetoa.
Naomba utoe, alafu pia usitembee tafadhali eh?
Sawa.
Haya, hebu tuambie umeweka radio pia zima tafadhali, zima radio.
Radio nimezima.
Ah, umezima radio eh?
Eh,
Haya, hebu tueleze eti nini ilitokea kati yako na babako mzazi?
sasa mimi babangu hatujai ishi na yeye pamoja.
Hamjaishi pamoja?
Ni vile mamangu tu alinijulisha kwake, tukakaa na yeye tukaenda tukazika nyanya yangu, lakini hajai nikubali kuwa mtoto yake, lakini maandi zangu wananijua, wananifahamu vizuri. Sasa nimejaribu kupatana na babangu, nimempigia simu ashiki, nimemuongelesha akubali. Hata wajomba wangu pia walijaribu kunipatanisha na yeye, lakini babangu hajai kubali kuwa mimi mtoto wake.
Hajai kubali kwamba wewe ni mtoto wake.
Sasa mimi ni tangatanga hivi juu mamangu alishapata mzee mwingine akaoleka tena kwingine. Sasa mimi niko tu hapo hivyo huku Western kutangatanga tu kujaribu maisha. Sasa nilikuwa nataka nijaribu kupatanisha na yeye mara ya mwisho nione anasemaje.
Na unasema mamako alikujulisha kuhusu babako ukiwa na umri gani?
Alinijulisha nikiwa na umri wa miaka 20.
Miaka 20. Hiyo ni 8 years ago. Na tangu akujulishe babako mzazi amekataa katakata.
Amekataa katakata juu alinijulisha mpaka tukaenda kuzika mama yake, mama ya baba,
Nani alikujulisha?
mama yangu.
O, mama yako yeye pia alikuwa kwa hiyo mazishi.
Alikuwa
Okay, na wakati huo wa mazishi uliongea na baba?
tulikuwa na yeye tukikaa na yeye vizuri, hata nikafikiria ana decide kwenda na mimi, lakini bado tu hakwenda. Sasa kuanzia hapo akanyamaza mpaka nikashangaa sasa ameamua aje. Sasa nilikuwa na
Lakini bwana Alex, nikiona umri wako una miaka 28.
yes.
Wewe ni mtu mzima. Ikiwa ushajiamulia maisha yako na unaendelea na maisha yako, ni nini inakufanya ama nini inakumotivate kwamba uweze kutafuta baba tena? Ama ni nini unataka kutoka kwake?
Sasa unajua Gidi, mimi sasa hivi wacha niseme ni kama sina nyumbani yani.
Oh, yani ni kama yani hauna familia tuseme hivyo.
Sina familia juu mamangu aliniacha kwao. Na kwao
Na yeye pia ashaoleka kwingine eh.
naye akaenda kwingine, na wale wajomba hawakufurahia nikikaa kwao. Sasa ikabidi tu mimi nikapangisha nyumba hivyo nikaishi. Sasa unaona saa hii kitu yote ikinifanyikia ama nikiumia, sasa nitaenda kwa familia gani? At least najaribu kusonga karibu na bangu nione anasemaje. Ikishindikana pia naweza tafuta tu maisha ingine nione venye naweza fanya.
Nakuelewa. Uko kwa dilema na sikupenda kwako eh? Ni vile ulijipata. Okay, nakuelewa. Kwa hivyo ulikuwa unataka tupigie baba ili muweze uone kama ataweza kukubali ama labda hata kama ni recognition eh? Okay.
Lakini kunijua ananijua.
Kujua na anakujua eh?
Tena vizuri sana anatambua tena mimi ni mtoto wake. Sasa nashangaa ni nini inafanyanga hataki kunikubali nyumbani.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute eh?
Asante.
Haya, usikate simu tafadhali, tunatafuta baba baada ya dakika kama 2 hivi. Unaona dilema ambao huwa tunaweka watoto bwana Ghost Mulee.
Anatafuta roots zake. Mm?
Na wengi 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 generation ya saa hii wako katika hiyo hali.
Yes. Kweli
Mlizaa mkaacha mtoto, mama ameenda kaoleka kwingine, mzee pia ameenda safari zake.
mkaachana.
Sasa kijana ako kwa dilema, hajui familia yake ni wapi, hawezi fuata mama, mama ameenda kwa mzee mwingine, baba pia ndio huyo amemwachilia.
Mm. Yes. Haizi fuata baba. Yes. Do.
Shida ambayo generation inapitia sasa hivi, yani Gen Z, eh?
Mm.
Mi waona kwa TikTok wakilia, wanasema imagine I met my dad, kumbe he's a nice guy and my mom used to tell me that he's bad.
Yes. Yeah?
Naonaga kwa TikTok mama amechafua jina ya baba.
By the way, Gidi. Yes.
Sasa mtoto baadaye, baada ya kukutana na babake, na anasema kumbe babangu alikuwa mzuri hivi, mama alikuwa anasema ni mtu mbaya sana. Enda kwa TikTok tutaona vile watoto wanalia pale.
Do.
Gen Z.
Radio Jambo Patanisho.
Patanisho, umesikia vile huyu ndugu amejieleza, anasema yeye angependa tu kujua root zake, si kujua lakini ni kuweza kukua na uhusiano mwema na babake, hata ingawa baba anasema ni kama amtambui rasmi, ilhali tayari amejulishwa kwamba yeye ndiyo babake. Kwa hivyo ningependa kumpigia mzee tusikie anasemaje
Please enter your password.
na tuone kama wataweza kupatana na huyu kijana ambaye anasema yuko kwa dilema, hawezi enda kwa mama, hata huko ujombani pia ilikuwa anakosolewa kwa nini anakaa ujombani, huku pia kwa upande mwingine baba mtambui.
Thank you.
Kwa hivyo angependa kupata usaidizi pale.
Mm.
Kwa hivyo namtafuta mzee Jared, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Anashangaa kwa nini simu imenyamaza bwana mle. Hiyo ishara gani hiyo?
Sasa wewe ndo uko kwa simu hapo.
Ah, si nimepiga lakini imenyamaza tu.
Please enter your password.
Unajua wewe ni principal assistant.
Thank you.
Ema rigiji wako.
Wewe ni rigiji wangu sasa. Usimee pembe bana. Haya, tunamtafuta mzee Jared. Naomba kama anatupata ashike simu yetu ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo. Hello?
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Namba iko busy.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Airtel, jambo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Inaonekana kwamba yuko kwa simu. Wacha nijaribu tena, na naomba yule ambaye anampigia tafadhali
Please enter your password.
tulia kidogo, tuongee na mzee kabla
Thank you.
tusonge mbele. Kwa hivyo najaribu mara nyingine tena. Hiyo mara ya kwanza yuko busy kiasi. Hii namba ya Airtel huwa haitoi sauti. Kwa hivyo tunajaribu mara nyingine tena ili tumpate mzee.
Sasa imezimwa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Eish, aseme zimwa.
Kuna mtu amemshtua vipi?
Huenda ikawa labda mtu amemwambia unapigiwa na Radio Jambo. Kwa hivyo ni kama amezima simu. Alex,
Yes.
nimejaribu kupigia mzee mara ya kwanza simu ilikuwa busy, na nikapiga mara nyingine na simu imezimwa.
Oh, imezimwa. Wah, labda ameambiwa ni nini namtafuta.
Oh, labda ameambiwa unamtafuta kupitia Radio Jambo eh?
Juu simu yangu hashikangi.
Simu yako ashikangi hata kidogo.
Hashiki.
Huenda anahofia kwamba unataka kumuitisha labda tuseme shamba. Umewahi kumuitisha shamba
Hapana.
na pesa?
Sasa pesa namuitisha aje wakati huu? Mimi nilikuwa nataka at least baba yangu aniambie mimi kama ananitambua, tukae niende nijue kwake vizuri. Juu sasa mimi saa hii tuseme Gidi nimekufa, nitapelekwa wapi? Unaona hapo hivyo ni kitu ngumu.
Na kuelewa, ya kuelewa. Yaani kitu kikufanyikia sasa unaenda wapi? Unaanza wapi?
Juu huko amenikataa, Huku yeye pia ndio huyo, alafu tena mimi siwezi fuatana na mama yangu. Sasa mzee nimejaribu kumtafuta kila mahali, lakini anakwepa tu. Na si ati ananijua vizuri sana mpaka maanti zangu wote tushawahi kaa nawe pamoja.
Na hao ma uncle na ma aunties nao wanasemaje? Umeweza kuwauliza waweze kuwapatanisha, imekuwaje?
Sasa wale auntie sijui, wale auntie ni kama waongeleshanangi pia. Juu mmoja tu ndo nilimwomba namba, nikasema nipatie namba ya mzee at least nijaribu kumtafuta mimi mwenyewe basi.
Mara ya kwanza ulimpigia?
Mara ya kwanza nilimpigia kujijulisha tu, akasema niko busy, acha tutaongea baadaye. Kuanzia hapo hiyo simu yangu haijaingia kwake. Sasa amekuwa tu anakwepa kwepa tu hivyo,
Na mzee ako na familia nyingine na watoto wengine?
nimeshinda sasa Ako na familia.
Watoto vijana pia?
Sasa sijui, lakini nasikia ako na wasichana wawili tu.
Ah, okay. Na hujaweza kufuatilia hii familia yao pia?
Hiyo familia ndio sijaweza kufuatilia. Mimi nilikuwa tu nataka kuongea tu na yeye mwenyewe direct, lakini sasa naona akikwepa tu hivyo, lakini haina shida.
Hebu shikilia kidogo nimjaribu tena, eh?
Ni sawa.
Aya, usikate simu. Wacha nijaribu tena kumpata mzee Jared
Please enter your password.
ili tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Huyu kijana ako kwa dilema na ninamuelewa vizuri sana. Si kwamba ati anataka labda shamba, pesa, nini.
The number is not answering.
Mzee hapatikani kwa simu. Mzee hapatikani kwa simu, kwa hivyo itabidi tukubali tu. Kwa hivyo Alex, nataka kupatia wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Yes.
Kwa sababu huende ikawa kuna wengi ambao wamepitia maisha kama yako.
Asante.
Mimi nakuelewa vizuri sana kwa sababu nimekuwa nikifuatilia stori kama hizi. Unapata kwamba wewe ni kijana, umekuwa mtu mzima, uko na familia, lakini hauna heritage yako, haujui kwa baba wala kwa mama, sasa hujui uelekee wapi, uko tu kivyako. Na umetoa mfano nzuri sana. Bahati mbaya upoteze maisha yako, utazikwa wapi? Unanielewa? Kwa hivyo nakuelewa vizuri sana na pole sana kwa haya mambo ambayo unapitia. Usidhani ni wewe peke yako, kuna wengi ambao watakuwa napiga simu hapo, utasikia wako katika hali kama yako, eh?
Asante.
Asante sana, uwe na siku njema, naendelea kuwa na moyo kama huo wa kuweza kujitafutia vile unajitafutia kivyako pale, eh? Asante sana.
Asante Gidi.
Haya, uwe na siku njema. Okay, hiyo ni maisha ambayo vijana wengi wanapitia, na ningependa kufungua simu ili tuweze kuzungumza ikiwa wewe pia unapitia maisha, yaani uko katika, naweza sema ni dilema, eh? Hauna kwenyu, actually hauna kwenyu, hauna kwenyu.
Una mbele wala nyuma. Mm?
Mama alienda kaoleka kwingine, huwezi fuata mama huko.
Yes.
Baba ndio huyo pia amekukataa, uko in the middle.
Amekukataa. Mm.
Kitu ikitokea, hata sherehe fulani ikitokea, kuna labda harusi, unaalika kina nani, unaenda kwa nani? Na hiyo ndio mambo ambayo wengi wa vijana sasa hivi wanapitia. They are, sitaki kutumia neno homeless, sijui ni heritageless ama tuseme namna gani, bwana Mle?
Yes. Gidi, unajua kila mtu anatoka kwa jamii fulani. Sasa yeye ni kama hajielewi mambo yako vipi, na ni changamoto kubwa sana kwa huyu kijana, kwa sababu sasa anashangaa vile umesema, kwa mfano harusi iitwe, yeye anataka kuoa. Sasa wazazi wake watakuwa nani? Wapande wa baba, pande wa mama, itakuwaje? Kwa hivyo inakuwa ni tatizo kubwa hata zaidi.
Hebu nipate sauti yako msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975.